Shetani atakumiliki, atayamiliki maisha yako, atamiliki kazi zako, atamiliki uchumi wako. Ndio unasikia mtu anaanza kusema nateseka, biashara yangu haiendi, sijui chuma ulete mikosi, anaenda mpaka kwa waganga. Kumbe kwa sababu hajajua, hayuko karibu na Mungu, haombi kama mwanzo, ile kazi Mungu ailinde. Ukisoma kitabu kile cha Malaki, Biblia inatuambia kwamba ikiwa nyinyi mtakuwa waaminifu katika kumtolea Mungu, Mungu naye atalinda kazi zenu. Sasa ikiwa wewe ni Mkristo na hauombi, unalala tu, unaamka, unaondoka, unaona sawa tu maisha yako, nataka nikwambie yako madhara ikiwa Mkristo haombi wala hajamtanguliza Mungu kwenye kila mambo ya maisha yake au kwenye kila hatua yoyote ya maisha yake. Kwanza, jambo la kwanza ambalo Mkristo anaweza kukumbana nalo ikiwa hayuko katika maombi au sio mtu wa maombi, jambo la kwanza ni vita. Vita utakuwa navyo si vya kawaida. Utakuwa na vita kuu na mashambulizi kwenye maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na vita kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye masomo, iwe ni sehemu yoyote katika nyakati zozote ambazo tunaishi, utakuwa na vita, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba vaeni silaha zote za Bwana kwenye Waefeso 6. Soma Waefeso 6 kuanzia ule mstari, kuanzia mstari ule wa 10. Na nitasoma hapo, labda msikini unaweza ukanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na nazungumza kwa habari ya madhara ambayo yanaweza kumkuta Mkristo akiwa hayuko katika maombi au si mtu wa maombi, ni mtu tu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 6, nitasoma mstari ule wa kuanzia wa 10. Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Yaani kuwa hodari katika Bwana ni kuwa karibu na Mungu, yani kuishi karibu na Mungu, kuwa hodari katika Bwana ambao unaweza. Unajua mtu huwezi kumtetea Mungu au huwezi kuwa hodari kwa Mungu ikiwa haupo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa anazungumzia kwa habari ambayo mtu amejizatiti au amejiweka karibu na Mungu. Anasema azidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Jina la Bwana liinuliwe. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kumpinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa umeona anatuambia kwamba tuvae silaha zote za vita ili kupingana na shetani. Lakini hapo hapo anatuambia kwamba kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, yani sio kwa vita za kimwili ambao utamtafuta mchawi kwa rungu au panga au adui ambaye ameiloga kazi yako au ambaye ametupa mafarakano kwenye familia yako ukafikiri utamtafuta kwa bunduki. Bwana apewe sifa. Shetani huwezi kumtafuta kwa bunduki, shetani huwezi kumtafuta kwa mapanga, bali utamtafuta katika ulimwengu wa roho na ukamwadhibu kabisa na akaondoka katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nakuzungumzia habari ya vita kwenye maisha yako ni kwa sababu hutakuwa hauombi. Nimekuambia madhara ya kutokuomba. Hatua ya kwanza, utakuwa na vita kwenye maisha yako. Vita itakuwa ni kubwa kila upande. Utakuwa ukipigwa huku, utapigwa huku, utapigwa huku. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa mwenye umiliki. Mungu atakuwa na nafasi kwenye maisha yako. Atakayekuwa amechukua sehemu kubwa ya maisha yako ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo atatuma maajenti wake, atatuma mawakala wake wote ambao wanafanya nao kazi katika serikali ya giza aweze kukusumbua. Kama ni mchawi, atapata mlango wa kukupiga kwa sababu hauna mwanzo, hauna maombi ya kuweza kupingana na hiyo vita, kwa sababu tumeambiwa vita vyetu si juu ya damu na nyama. Ina maana tunafanya vita kwa ulimwengu wa kiroho, tunafanya vita kwa njia ya maombi, tunafanya vita kwa njia ya mifungo, tunafanya vita kwa njia ya kupiga magoti. Bwana Yesu asifiwe, na sio vita vya kimwili. Hivyo ndivyo tunavyoambiwa. Kwa hivyo unaona madhara ambayo anaweza kumkuta mtu ambaye si muombaji. Cha kwanza, atakuwa na vita sana kwenye maisha yake, na hiyo vita itaondoka ikiwa hata simama karibu na Mungu na Mungu hatamtetea. Atakuwa ni mtu wa vita, atakuwa ni mtu wa kuteseka. Maana atakuwa ni my God, my Lord. Nataka nikuambia kwamba atakuwa ni mtu wa vita na kutokufanikiwa kwenye maisha yake. Jina la Bwana liinuliwe. Hatua ya pili ambayo inaweza ikamkuta mtu kwa kutokuomba, kwa anapewa sifa, ni kunyang'anywa ule uweza wa umiliki, kunyang'anywa ile mamlaka ya umiliki. Ninapozungumza mamlaka ya umiliki ni vile vitu ambavyo ulikuwa una uwezo wa kumiliki. Kama ni biashara ulikuwa una uwezo wa kuifanya, kama ni masomo ulikuwa unaweza kusoma, Kama ni ndoa, ulikuwa unaweza kukaa vizuri na ndoa yako, unaimiliki. Bwana apewe sifa. Shetani anakunyang'anya ile mamlaka ya umiliki. Kama ni uchumi, anakunyang'anya kwa sababu hauna maombi ndani yako. Ana uwezo wa kukunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Anakunyang'anyaje basi? Bwana apewe sifa. Shetani anapoona, Biblia inatuambia kwamba pepo mchafu amtokapo mtu anaenda akizunguka zunguka kule, akiangalia ile nyumbani kwake, akiona kunafaa kurudi, anaenda anachukua wengine saba. Ujumla watakuwa nani? Na hali ya yule mtu itakuwa mbaya zaidi. Nataka nikwambia kwamba mtu yamkini kwenye maisha yako umekuwa na vita, ukaombewa nao ukaacha kuomba, Bwana apewe sifa, ukashindwa kusimama katika Mungu, ni rahisi sana yule shetani au ile roho ambayo ilikuwa imetoka ndani yako kurudi, na ikirudi itafanya kazi kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana, tofauti na mwanzo. Kwa hivyo una uwezo wa kuwa unafanya biashara sana, jina la Bwana liinuliwe. Lakini kwa sababu ujawa mtu wa maombi, maisha yako hujakabidhi kwa Mungu, ukawa ni mtu wa maombi, ni rahisi sana mchawi au mtu mwingine kwenda kuchukua vitu kwa waganga kuja kukuloga wewe kibiashara yako usiende, kiuchumi usisogee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utaona utanyang'anywa ile mamlaka ya umiliki. Kama ulikuwa unafanya biashara unapata 10,000, utajikuta umeanza kupungua, unaanza 9,000, 8,000, 7,000, 6,000, utajikuta 5,000, utajikuta 4,000, 3,000, 2,000 mpaka 1,000. Wakati mwingine utafunga biashara uondoke, kwa sababu shetani ataimiliki biashara yako, maana atakunyang'anya wewe kwenye ule umiliki, aichukue yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:26, Biblia inatuambia Mungu alimuumba mtu ili akatawale na kumiliki. Ikiwa Mungu alikuumba ili ukatawale na kumiliki, sasa utakapoondoka shetani atakumiliki, atayamiliki maisha yako, atamiliki kazi zako, atamiliki uchumi wako. Ndio unasikia mtu anaanza kusema nateseka, biashara yangu haiendi, sijui chuma ulete, mikosi, anaenda mpaka kwa waganga. Kumbe kwa sababu hajajua, hayuko karibu na Mungu, haombi kama mwanzo, ile kazi Mungu ailinde. Ukisoma kitabu kile cha Malaki, Biblia inatuambia kwamba ikiwa nyinyi mtakuwa waaminifu katika kumtolea Mungu, Mungu naye atalinda kazi zenu. Sasa kama hatuko katika uaminifu wa kumtolea Mungu, hatuko tayari kuweza kutoa mafungu ya kumi, hatuko tayari kusaidia wengine na nini na nini, hatuko tayari kufanya maombi. Bwana apewe sifa. Shetani lazima amiliki. Bwana apewe sifa. Kitu kingine ambacho shetani atamiliki ikiwa wewe umekosa maombi ndani yako, atamiliki afya yako. Yaani afya atamiliki kuanzia ufahamu wako. Control ya maisha yako ya ufahamu, utakuwa ukiongozwa si na Mungu tena, kwa sababu Biblia inatuambia tumepewa Roho Mtakatifu ili atuongoze, lakini ambaye anatuongoza ndani yetu si Roho Mtakatifu, ni madhabahu nyingine za giza au roho nyingine za kuzimu zinazotuongoza sisi. Bwana Yesu asifiwe. Utaona mwingine anaongozwa na mzimu, sio anasema mzimu wa babu, mzimu wa bibi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ufalme wa giza. Kutokana na kosa maombi, shetani anaanza kumiliki afya zetu, anamiliki ufahamu, anamiliki mwili wetu, magonjwa hayataisha. Bwana apewe sifa. Control kubwa ya maisha yetu itachukuliwa eneo la ufahamu. Shetani atakuwa akituendesha tukifanya vitu ambavyo sio vile ambavyo tulitegemea kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Unaweza kumwangalia mtu ni mtu mzima, lakini ukaangalia kituko alichofanya akifanana na yeye. Kwa nini? Kwa sababu eneo la ufahamu alishakamatwa, shetani aliweka kambi. Kwa hiyo sio yeye tena, anaongozwa na kitu kingine kilichoko ndani yake na roho nyingine ya shetani ambayo imo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhara yako mengi ambayo yanaweza kusababisha Mkristo asipoomba. Bwana apewe sifa, naye akamkuta. Na ndio maana utaona Biblia inatuambia hizi roho ambazo nawaambia kwamba zote zitaingia ndani yenu ni kwa sababu ya mtu kutokuomba. Biblia inatuambia kwenye kile kitabu cha Mathayo, Biblia inatuambia Yesu akawaambia kwamba kesheni mkiomba kwa sababu hamjui saa wala wakati, kwa sababu mwenye nyumba angalijua saa ile mwivi anakuja aibe, basi angalikesha. Bwana apewe sifa, nyumba yake isivunjwe. Kwa hivyo tunaposhindwa kuishi katika maombi, shetani anaingia na kuanza kutawala maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote vinavurugika. Jina la Bwana liinuliwe. Kingine pia unaona Biblia inatuambia kwamba walipolala adui alikuja akapanda magugu kati yao. Bwana apewe sifa. Nini? Kwa sababu shetani wakati umejisahau uombi, aufungi, auishi katika mapenzi ya Mungu, anaingiza vya kwake. Kama ulikuwa ni mtu wa dini, ulikuwa ni mtu unampenda Mungu, utajikuta ukianza kuipenda dunia. Unaondolewa katika ile kusudi la Mungu, wanakurudisha nyuma kwenye yale mambo ambayo ulikuwa huyatendi. Na nataka nikwambie, Yesu akawaambia wenye afya wahitaji tabibu, bali walio wagonjwa. Na kwa shetani iko hivyo hivyo. Shetani hangaiki na kile ambacho ni chake, bali atahangaika na kile ambacho si chake ili aweze kukipata na kukimiliki. Kwa hivyo shetani anafanya vita na watakatifu, anafanya vita na wale ambao wanaikataa dunia, wale ambao wanamkataa yeye, atawafanya kila mbinu ili aweze kuwaleta kwa upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo Biblia inapotuambia kwamba lazima tuwe ni watu wa maombi, lazima tukeshe katika maombi, kwa sababu utakaposhindwa kukesha katika maombi, lazima shetani apate nafasi kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Hebu tuangalie kitabu kingine hapa ambacho ni kitabu, Biblia inasema nini basi kwenye kitabu hiki cha Wakolosai sura ya 4. Biblia inasema ya kwamba Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2. Dumuni sana katika kuomba mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Biblia inasema dumuni sana katika kuomba, msidumu sana katika disco, msidumu sana katika vilabu vya pombe, dumuni sana katika maombi mkikesha na kuomba. Bwana apewe sifa. Anasema huku na shukurani. Kuna umuhimu sana wa kuweza kukesha katika maombi, kwa sababu maombi yatazuia vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatumwa katika ulimwengu wa roho vikuharibu maisha yako. Na nataka nikwambia kwamba uharibifu huo unaanza katika ulimwengu wa roho, ndipo unakuja katika mwili. Usione biashara mtu leo ameifunga ukafikiri labda shida ilianza jana au imeanza leo. Bwana apewe sifa. Shida inaanza mapema, na Mungu huwa sio mchoyo, huwa anawafunulia watu kwamba kuna vita, lakini watu hawachukulii yale mambo maanani. Unasikia mtu amefunga biashara, ameacha kazi. Kumbe wengine wanaacha kazi sio hiari zao. Wameshtukia tu wameacha kazi. Wamesaini wakaondoka. Lakini ilikuwa sio mapenzi yao. Bwana apewe sifa. Shetani alishawamiliki kwa sababu hawana maombi. Kwa hivyo shetani, ukitaka shetani aondoke ndani ya maisha yako, kuwa ni mtu wa maombi. Sali, omba. Mungu kuna vitu vingi ambavyo atavizuia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kuomba, shetani anamiliki. Ni kama mpira. Ukishindwa kukaa nao, adui yako anaumiliki. Kwa hivyo tunatakiwa kukesha katika kuomba. Na ukiangalia sana sana Yesu Kristo alikuwa akiwaambia wadumu katika maombi, waishi katika maombi. Huwezi kusema kwamba una muda wa kuomba, wewe ni mko busy na kazi. Maombi sio lazima usali upige kelele tujue unaomba. Unaweza kuomba huku ndani ya nafsi yako, unaomba ndani ya nafsi yako, ndani ya roho yako inaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakaposema sina nafasi ya kuomba ni uongo. Tuna nafasi nyingi tu za kuomba, lakini hatujapata muda. Hatutaki kuomba, shetani ametumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma tena kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, unaona Biblia inasema ya kwamba Paulo na Sila walipowekwa gerezani, wao wafungwa wengine walishangaa, waliona maajabu siku hiyo, kwa sababu wao hawalipoingia tu ndani hawakuwa na stori za kwamba umekuja lini, ulifanya kesi gani, nini na nini. Bwana asifiwe. Wao walifanya injili, wakaimba sifa, wakaingia maombi. Maombi, Biblia inatuambia mnamo umefika masaa 8 usiku, malango ya gereza yakatikisika, msingi ya gereza ikatikisika, wakafunguliwa magereza wakaondoka. Bwana apewe sifa. Nataka nikwambie, sehemu ya kutoka kwenye maisha yako unahitaji maombi. Unahitaji maombi ili ufanikiwe. Unahitaji kuomba ili uinuliwe. Unahitaji kuomba ili upandishwe cheo. Unahitaji kuomba ili kazi yako isimame tena. Unahitaji kuomba ili biashara yako isimame tena. Unahitaji kuomba ili ndoa yako isimame tena. Unahitaji kuomba ili masomo ya watoto wako yaweze kusimama tena. Wacha kudanganyika. Sijui unaambiwa kuna mambo mengi sijui ya kufanya ndoa itulie. Mara unafundishwa vitu vya ajabu ambavyo ni upotovu tu. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ufanye mambo gani, ikiwa hakuna Mungu katikati ya ndoa hiyo, basi ujue tayari shetani anaimiliki. Na Biblia inatuambia kwenye kile kitabu cha Zaburi 37:23, hatua za mtu imarishwa na Bwana. Kwa hivyo ikiwa mtu anataka afanikiwe katika maisha yake, lazima akisha na ukaribu na Mungu, ndipo atakapoweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Hapo ndipo atakapoona mafanikio. Ana alimpata Samueli kwa njia ya maombi. Maombi alisababisha akampata Samueli, alitoka kwenye utasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo usipuuze kuomba, hata kama ni maneno mawili, haujui kuomba. Zungumza na Mungu kama unazungumza na mtu. Mwambie Bwana, sijui kuomba ipasavyo kwa sababu umesema Roho anajua kutuombea. Mimi nina mahitaji, ninaomba Mungu nisaidie, ninaomba 1 2 3. Utaona maisha yako yakisogea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunaona vita iishi kwa sababu sio watu wa maombi. Tumetegemea kuombewa kuliko kuomba na sisi wenyewe. Tumetegemea kuwekewa mikono na kati tuna nafasi na sisi ya kuomba na kupeleka mahitaji yetu mbele za Mungu. Sawa sana neno lile la Isaya lasema, njoo tusemezane, asema Bwana, leteni hoja zenu nikumbushe, nikupe haki yako. Sasa ni mtumishi atakukumbushia kwa Mungu upate haki yako kila siku. Unatakiwa nawe kwenda mbele za Mungu, sugua magoti, piga ibada, nenda mbele za Mungu, omba. Usiku wa manane shtuka, omba, uone Mungu kama hajafanya jambo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo utalofanya nje na Mungu likafanikiwa, litakuwa ni la muda sana ambalo shetani atakuwa amekuwekea, lakini yote yataondoka. Lakini Biblia inatuambia utajiri udumuo na haki pia zipo kwa Mungu. Unajua utajiri wa kishetani huo ambao watu wanapewa wa nguvu za giza huwa haudumu. Na unaona yule mtu akifa, kwa sababu hakuna mtu wa kumiliki ile madhabahu, huwa zinaisha vile vitu. Bwana apewe sifa. Lakini utajiri wa Mungu akikupa ni wa vizazi na hata vizazi. Na anatuambia baraka za Mungu si za majuto. Mungu akikufungulia milango ya baraka, hakuna uwezi kujuta kwenye